Salama.
Amen.
Mimi na nyumba yangu tunamwishia Bwana.
Aha.
We thank God.
Amen.
Na kanisa tunaendelea vizuri kule Likie.
Glory to God. Aha.
Amen.
Amen.
Nashukuru sana kukuona after that one week.
Yeah. I tell you.
Glory to God.
I'm so happy kukuona na pia kuwa pamoja na wewe katika hili lisaa.
Amen. Amen.
Lile jambo ambalo sijawahi lichukulia likiwa la kawaida, bali ni mkono wa Bwana ambao umeendelea kutawala ndani yetu.
Yes. Amen. Mm-hmm.
Karibu sana kwa mitambo ya 97.1 uweze kutusalimia, usalimie mpendwa msikilizaji, wametungojea sana, wakalipokee neno la Bwana, na kisha utaomba nasi na utuingize katika neno.
Asante sana. Mm-hmm. Hallelujah. Asante sana my sister Tabi kwa sababu hata ya kuandaa ibada hii, hii nasikia ndio inakuwa ibada ya kwanza kwa watu wengi kabla hawajaenda kanisani.
Amen. Yes. Mm. Mm. Yeah.
So we welcome everyone to this first service kwa utukufu na sifa wa jina la Bwana.
Mm.
Mimi nimeshukuru Mungu, nimekuwa na wiki mzuri.
Amen. Yes.
Tumekuwa na mkutano pale kanisani wa nguvu sana, our revival, our restoration grace.
Uh-huh.
Tunapokea neema ya urejesho.
Uh-huh.
Na nashukuru Mungu kwa sababu tumekuwa na wakati wa nguvu sana na mtume Apostle JC Lesalin, na imekuwa ni ya nguvu sana.
Uh-huh.
And today I want to welcome everyone who can make it to church this morning. Tumejifunza mambo mengi sana ya kwamba urejesho unawezekana, lakini inabidi ya kwamba tundai urejesho kamilifu. Tumefunzwa ya kwamba inawezekana ukarejeshewa nusu na nusu ikabaki. Inawezekana ya kwamba mtu awe na afya nzuri lakini hana chochote, hana nyumba, hana mahali pa kukaa. Mtu mwingine ako na pesa lakini hana afya nzuri. Hii ni mambo ambayo tumejifunza sana wiki hii juu ya urejesho nusu nusu, na sisi tunasema siku ya leo tunaenda kwa ibada kusema ya kwamba hatutaki urejesho nusu nusu, na mahali pote ulipo msikilizaji wangu, ukiwa mbali na ukiwa karibu, this is my prayer with you. Tutakapokuwa tukiomba kanisani, nitakuwa naombea pia wasikilizaji wetu wote, Apostle akiombea washirika wetu, nami nitakuwa naombea washirika wa Central FM mahali pote mlipo, ya kwamba hakuna urejesho nusunusu. Tunataka urejesho kamilifu 2021. I'll be praying with you wherever you are. Najua uko mbali, wengine wako mbali sana, huwezi kufika kanisani, but those who can make it, welcome. Yule ambaye hawezi, mtume akiombea watakaokuwa kanisani, na mimi nitakuwa na kuombea msikilizaji wangu, wewe uliye mbali, uliye Rumuruti kule, uliye Nyahururu, uliye kule Isiolo, uliye mbali hata nje ya nchi. I'll be praying with you today also because you are also my member kupitia kwa mitambo ya Central FM, na nitakuwa na kuombea ya kwamba let there be full restoration in your life in the mighty name of Jesus in the year 2021 for the glory of God. Meanwhile, nataka tuombe tuweze kuingia katika neno la asubuhi ya leo, na Mungu wa mbinguni atatubariki. Hebu na tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu na kushukuru kwa sababu ya neema na fadhili zako ambazo umeachilia katika maisha yetu wiki mzima. Tunakutana tena na wasikilizaji wetu katika mitambo hii ya 97.1 FM katika jina la Yesu na kuinua kwa sababu ya fursa na nafasi nzuri ambayo umetupatia kuweza kuwa katika mitambo hii. I want to give glory to you, Father, for Central FM station, maana Mungu umetumia mitambo hii kuelimisha wengi, kufundisha wengi na pia kufikia wengi kwa neno lako Jehova. That's why I thank you, Lord, for the directors of this company. I pray, Lord, for the staff. I pray for everyone who works, Lord, day and night, kuhakikisha ya kwamba mitambo hii inafanya kazi kuanzia kwa kaunti yetu ya Laikipia na kwenda katika kaunti zingine. This is a great blessing that you have given unto us in this county, and we want to give you all the praise. Father, we thank you for Laikipia is a blessing the county. We thank you for the governance, O Lord, under His Excellency Ndiritu Muriithi, together with his deputy, together with the CCs and the leaders of this county. We are declaring the great blessing of God upon our county. Thank you for the peace that prevails in Laikipia. Thank you for the prosperity that prevails in Laikipia. Bwana, tumesikia juu ya utajiri mwingi ulio Laikipia hii Jehova. Tumesikia juu ya madini, tumesikia Bwana juu ya utajiri ulio chini ya ardhi ya Laikipia hii, my God. Mungu, ninakuamini ya kwamba the riches and the wealth of Laikipia shall show Up in the name of Jesus Christ. Baraka ulizochimbia katika mchanga wa Laikipia, Jehova, ninakuomba ya kwamba Bwana utajiri wa Laikipia utatokelezea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, tumia viongozi wetu, tumia kila mmoja Bwana, ili kwamba Laikipia ikabarikiwe na kuinuliwa viwango mpya. Taifa letu la Kenya Bwana, tunaikabidhi mikononi mwako. Kiomba Mungu kwa ajili ya rais wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, naomba ya kwamba Bwana ukampatie hekima na maarifa pamoja na wote wanaoongoza pamoja naye. Mungu, umetupatia nchi na miaka ya amani, miaka ya utulivu, miaka ya maendeleo, and we want to give glory to you, Lord, for our nation. And we continue to declare peace upon Kenya. We continue to declare the prosperity of our nation in the mighty name of Jesus Christ. Bless this land, our nation, O God. Let peace be within our borders to the glory of your name. Uinuliwe Bwana na utukuzwe katikati ya mataifa yote na watu wote wanaotusikia wakiwa counties tofauti za nchi hii. Father, we speak a blessing upon them all and we speak a blessing upon this day. Mahali pote watu wanakutanika kuabudu jina lako. I pray that the glory of God will be upon our nation, will be upon Africa and upon the nations of the world, kwa sababu wewe ni Mungu. Napoleta neno lako Bwana asubuhi ya leo, naomba ya kwamba Mungu alitarudi kwako bure, maana ulisema ya kwamba your word will never return to you void. It will leave them bread with the eater and the sower with the seed. And so shall it be this morning in Jesus' precious name. Amen and amen. Asubuhi ya leo msikilizaji, nataka kuendelea na mafundisho hapa. Tumekuwa na mafundisho mazito kule kanisani wiki hii juu ya restoration, kupokea neema ya kurejeshewa na kurejeshwa katika nafasi zetu. And I want to go to Joshua chapter number 14 kuanzia mstari wa 6, and my message this morning is give me my mountain. Nipatie mlima wangu. Give me my mountain. Joshua chapter 14 and verse number 6. Maandiko inasema, wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgali, na Kalebu mwana wa Yefune huyo Mkenizi akamwambia, wewe wajua hilo neno Bwana alilomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu na katika habari zako wewe, tulipokuwa katika Kadesh Barnea. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi, nami nimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Napenda hilo neno, nilimletea aliyeyusha mioyo ya watu bali mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Nilimfuata Mungu wangu kwa utimilifu. Shika hilo neno vizuri msikilizaji. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi wako wewe na kwa watoto wako milele, na kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Sasa basi, angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema, miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli waliokuwa wakienda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Hata sasa nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa alivyonituma, kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. Mstari wa 12, basi unipe mlima huu. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na mji ilivyokuwa mikubwa yenye mboma. Yumkini yenye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. Amen. Caleb Ni mtu ambao tunajua sana kwa Biblia. Najua wengi ambao ni wasomi wa Biblia tunajua huyu mtu na bana anaitwa Caleb. Musa alifika mahali wakiwa safarini ya kuingia Canaan, Mungu akamtuma akamwambia Musa, chukua wapelelezi, chukua viongozi 12, kila kabila chukua mtu mmoja mmoja, uwatume waingie katika nchi ya Canaan, ili kwamba waweze kuona ya kwamba ile nchi niliyoapa kuwapatia jinsi ambavyo inavyokaa. Mawazo ya Mungu ilikuwa ya kwamba watu hawa watakapoona hiyo nchi watatiwa nguvu, watatiwa nguvu ya kupigana vita ili kwamba wachukue ile nchi. Lakini bandara ya hiyo, maandiko inasema ya kwamba wapelelezi hawa ama viongozi hawa 12 waliporudi, 10 yao walirudi na ripoti ya kusema ile nchi hatuiwezi, hata ile nchi inameza watu wao. Ninajua naanza kuzungumza na mtu asubuhi ya leo ambaye amepokea ripoti ya kumvunja moyo, ambaye ulikuwa na mambo yako na ukasema 2021 nataka kuanza hapa, nitamalizia hapa. Kuna mtu ambaye tulipoamkia mwaka wa 2021 ulisema ya kwamba I'm going to be an achiever in 2021. I'm going to overcome in 2021. Lakini kuna ripoti ushapokea kufikia sasa ambayo imeanza kukuvunja moyo. Ni kwa sababu yako niko hapa siku ya leo. Kuna ripoti umepokea imeshusha moyo wako mpaka ndoto zako ambazo ulikuwa nazo tukianza mwaka bado ni mapema, lakini ndoto zako umeanza kuona kama hazitafanikiwa kwa sababu kuna ripoti ya kukuvunja moyo. Kuna mtu ameenda hospitali, daktari amemwambia hautaweza kupona. Kuna mtu ambaye ametembelewa na watu wao akaambiwa hii mboma hautakaa. Kuna mtu tayari auctioneers wameamua kuuza shamba yako. Kuna mtu ambaye tayari nyumba yako imewekwa kufuri, hata ingawa ulianza mwaka huu ukiwa na matumaini makubwa. Mtu amekuletea habari ya kukuvunja moyo, and it is because of you that I came today. Kuna mtu ambaye uliamkia 2021 ukisema this year I will serve the Lord, yaani mwaka huu nitamtumikia Mungu kwa nguvu zangu zote, nitakuwa mwaminifu kwa huduma, nitakuwa mwaminifu kwa kanisa. Lakini today inapofika tarehe 21 Februari 2021, tayari moyo wako uko chini. Yaani kuna mtu tu alitokea tu hivi hivi tu Januari na akakuambia oh, unajivuna, unataka kujionyesha, unataka kuonyesha vile unajua, unataka kujipendekeza kwa mchungaji, unataka ujulikane. Tayari moyo wako ukaanza kwenda chini. God sent me this morning because of you, ni kuambia ya kwamba lazima tutainuka 2021 na kile ambacho Mungu alisema utakuwa, hautanyamazishwa na sauti negative in the mighty name of the Lord, kwa sababu kuna Caleb, kuna yule asimamaye kama Caleb, na Caleb akasema ya kwamba hata mimi nimekuwa kwenye hiyo nchi, mlipokuwa kule hata mimi nilikuwa pamoja na nyinyi, upelelezi tulifanya pamoja, na hayo mambo yote mmesema hata mimi niliyaona. Nimekuja msikilizaji wangu siku ya leo kama Caleb nikisema ya kwamba hiyo safari ya huduma nimeipita, hiyo safari ya biashara naijua, hiyo safari unasema ya kwamba tayari nimeanza kuvunjwa moyo, hiyo safari ninaijua, nimeitembea, na nakuja kukutangazia ya kwamba kama Bwana alisema huo mlima ni wako, you must rise up and take that mountain in the mighty name of Jesus Christ. Najua nazungumza na mtu ambaye yuko peke yake, lakini amezungukwa with 10 negative voices za kumwambia jinsi haiwezekani, za kumwambia jinsi familia yenu haiwezi, za kumwambia jinsi haukusoma. But Caleb akasema ya kwamba I was there with you, hata mimi nilitembea pamoja na nyinyi, mkiona Waanaki hata mimi niliwaona, mkisikia sauti negative hata mimi nilizisikia. Msikilizaji wangu, I come to tell you this morning ya kwamba hata mimi nimesikia hizo sauti za kusema ya kwamba hatuwezi kuendelea. Nimesikia hizo sauti za kusema Pastor 2021 hautaenda mbali. Nimesikia hizo sauti zikitoka.
Kwenye visima za kusimu, lakini nimekuja kusema ya kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko shetani aliye duniani. Caleb akasema ya kwamba I am going to fight them. Nyamazeni enyi mlio na negative voices. Na leo nimetumwa hapa niseme kila sauti kinyume na sauti ya Mungu na inyamaze in the name of the Lord. Kila sauti inenayo kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya msikilizaji wangu na inyamaze katika jina la Yesu. Kila sauti inenayo kinyume na watoto wa wasikilizaji wangu, leo nasema hizo sauti na zinyamaze katika jina la Yesu. Kila sauti inenayo kinyume na kanisa za watumishi wa Mungu ambao husikiliza mitambo hii, nasema hizo sauti na zinyamaze leo in the mighty name of the Lord. Caleb akasema nimekuwa kule, nimeona ile nchi, hata mimi, hata hao watu mnazungumzia nimewaona, lakini kuna kitu kimoja, Mungu alisema ya kwamba hiyo nchi tutaichukua, na kama Mungu alisema tutaichukua, zingine zote zinakuwa ni makelele. I like telling people, when God has spoken, all the other voices become noise. And I declare today in the name of the Lord, my listener, kama Mungu alikupatia ndoto tulipoanza mwaka wa 2021 ukaona maono, nasema ya kwamba wanaosema hautaweza, hizo ni kelele. Hata Mswahili akasema ya kwamba kelele za chura hazitamzuia ng'ombe kunywa maji, na Mswahili pia akasema ya kwamba kelele za kuku hazitamzuia mwewe kuchukua kifaranga. Natangaza siku ya leo ya kwamba kelele zote ambazo zinapigwa kinyume na destiny yako hazitakuvunja moyo in the mighty name of the Lord. Swara wanaweza kupiga kelele, lakini hawamzuii simba kuchukua mawindo. Natangaza siku ya leo ya kwamba kelele zote ambazo zimeinuka kinyume na destiny yako 2021, hizo ni kelele ambazo hazitakuzuia. Greater is he that is with us than the devil that is in the world. Caleb akasema hata mimi nimekuwa kule na Mungu alisema nchi hiyo tutaichukua, na akasema ya kwamba hao mnaowaona wakiwa watu wakubwa watakuwa chakula chetu, tutawameza wakiwa hai in the mighty name of the Lord. Na kutangazia msikilizaji wangu ya kwamba hao ambao wanaogopewa na wengine hautawaogopa wewe in the mighty name of the Lord. Watakuwa chakula chako in the mighty name of the Lord. Caleb akasema ya kwamba hao wanaojiinua kule katika nchi tuliyopewa na Jehova watakuwa ni chakula chetu, hatutawatambua kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi, na alisema ametupatia nchi, we are going to take it in Jesus name. Mimi nasema ya kwamba chochote ambacho Mungu ametupatia, watu walio kwa biashara na mnamtumikia Mungu, mnamtumikia Mungu kwa uaminifu. Caleb alimwambia Joshua, nilimfuata Mungu kwa uaminifu. Msikilizaji wangu, unafanya biashara yako, wewe ni mwaminifu kwa Mungu, sadaka zako unazitoa kwenye madhabahu ya Jehova, yaani unasaidia masikini, wasionavyo unawalisha, ukiona wasio na mavazi unawanunulia mavazi. Na kutangazia siku ya leo, wote wasemao hautafanikiwa ni kelele wanapiga in the mighty name of Jesus Christ. Nasema ya kwamba unayemtumikia Mungu kwa uaminifu, my sister, Mungu alikuita akakupatia neema na kibali cha uimbaji. Hata leo unamtukuza Mungu, haulizi chochote, haujaulizwa malipo, haujauliza kulipwa. Unasema I came here to serve God, nilipewa bure na peana bure. Natangaza siku ya leo my sister, kuna baraka zinakufuata. Wengine wakitafuta pesa zako zitakuja bila kutafuta, maana maandiko inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na vitu hizi zinazohangaisha watu zitawafuata. Kuna mtu leo kwa sababu ya kutumikia Mungu kwa uaminifu, vitu zinaanza kukufuata in the mighty name of the Lord. Watu watakupatia pesa ambazo haukundai, watu watakupatia Vitu ambavyo haukuwaomba, because the Bible said that we seek the kingdom of God and all things will be added unto us. Caleb akasema nilikuwa kule, lakini hawa watu tutawameza, tutawakanyanga, tutawasiaga chini ya miguu yetu. Natangaza siku ya leo, kila pepo na kila shetani na kila nguvu ya giza iliyojiinua kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya watumishi wa Bwana, tutawasiaga chini ya miguu zetu in the mighty name of the Lord. Tutawameza wakiwa hai in the mighty name of the Lord. Jana tukaambiwa ya kwamba Bwana alipowatoa mateka wake, waliona kama ni ndoto, na tukaambiwa ya kwamba wiki hii kuna watu ambao wataona kama ni ndoto. Wewe msikilizaji wangu uliye kule mbali, natangaza ya kwamba baraka tunayoshiriki Redeemed Gospel Church inakufikia wewe, kwa sababu wewe ni msikilizaji wangu, ya kwamba kuna mambo ambayo Mungu anatenda wiki hii ambayo utasema hii ni kama ndoto, sikudhani inawezekana, lakini imewezekana in the mighty name of the Lord. Caleb akasema hawa watu tutawameza wakiwa hai. Wakaanza kuingia kwenye ile nchi, na maandiko mahali tumesoma inasema ya kwamba miaka 45 baadaye. Ndio maana msikilizaji, nilikuja kukuambia usishushike moyo wako, kwa sababu aliyenena ako na uwezo wa kutimiza, hata kama imemaliza miaka 5. Najua kuna mtu ananisikia, ukiwa miaka 25 ulitolewa unabii jinsi ambavyo utaolewa na jinsi ambavyo utakuwa na mboma. Leo miaka 7 imesonga, bado hakuna dalili. Naja nikutangazie ya kwamba neno la Bwana haliwezi kuanguka chini bure. Ninaongea na mtu ambaye alitangaziwa juu ya biashara yake, alitabiriwa juu ya kazi yake, na akaambiwa ya kwamba wewe utakuwa na mali na utasapoti huduma. Leo bandara ya biashara kuinuka, kuna mtu amekuambia hata hakuna mahali utaenda. Na kutangazia msikilizaji wangu ya kwamba neno la Jehova halitawahi kuanguka bure. Mungu aliponena alinena. Nilisoma maandiko wiki hii, Yesu aliposulubishwa msalabani, Pilato akaweka kibao na akasema ya kwamba the king of the Jews. Watu wakainuka wakasema hapana, Pilato hawezi ita huyu mtu mfalme wa Wayahudi. Na nikasoma Biblia na hili neno likanigonga kwa macho yangu. Pilato akawaambia ya kwamba nilichoandika nimeandika, hakitafutwa. Nilisema huyu ni mfalme wa Wayahudi. What I have written, I have written. Mungu akaniambia ya kwamba kile alichoandika ameandika. Nisikize msikilizaji wangu, ya kwamba kile Mungu alisema juu ya maisha yako alimalizana nacho. Alichoandika juu yako, aliposema hautakuwa mkia utakuwa kichwa, alimaliza. Aliposema ya kwamba maadui wako watakusanyika kwa njia moja, watawanyike kwa njia saba, alimaliza. Aliposema ya kwamba vikandio za mikate yetu hazitakosa unga, alimaliza. Aliposema ya kwamba watoto wetu watakuwa wakuu kwenye nchi, alimaliza. Aliposema ya kwamba wake zetu watakuwa like fruitful vines, alimalizana na hiyo story. Nasema ya kwamba alichosema alisema, nobody can change it. In fact, anasema hata yeye ya kwamba ameliinua jina lake, ameliinua neno lake juu ya jina lake, limekuwa settled in heaven. It can never be changed, it can never be repealed, it can never be made any amendment, kwa sababu it is already settled. I declare to you my listener ya kwamba alichosema alisema, alimalizana nacho. Mwaka unaweza kwenda moja, lakini alichosema amesema. Miaka inaweza kwenda mbili, lakini alichosema alisema.
Hata wakati aliahidi Abraham, akamwambia Ibrahimu, nitakupatia mtoto. Miaka 10 ikaisha, Sara akaanza kuona ni kana kwamba mambo haya haikuji haraka. Akamwambia Ibrahimu mume wake, hii maneno uliniambia Bwana alisema ni sawa, lakini huenda alikuwa anazungumzia juu ya mtu mwingine apate mtoto na wewe Abraham, chukua Hagar uzae na yeye ili kizazi chako kiweze kuendelea. But I want to tell you, baada ya Ishmael kuzaliwa, Mungu alikuja akamwambia Abraham, nilichosema nilisema ya kwamba ni wewe na Sara ambaye mtazaa mtoto, na kutangazia msikilizaji wangu ya kwamba alichosema alisema. Kama alisema utainuliwa, alimalizana na hiyo story. Watu wanaweza kuinuka vitofauti, lakini alichosema amesema. Nataka mahali ulipo uamini Mungu pamoja nami na useme, Jehova, ulichosema juu ya maisha yangu ulimaliza kusema. Hakuna chochote ambacho kitageuza neno lako, in the mighty name of Jesus. Maandiko inasema Joshua baada ya 45 years, saa hii ndiyo kiongozi wa Israeli. Caleb akatokelezea akamwambia Joshua, nisikize Joshua, miaka 40 iliyopita tulikuwa na wewe na kuna maneno Musa alizungumza, aliposema alisema, imechukua miaka 45 lakini sasa imefika wakati wangu Joshua, naenda kuchukua miliki zangu. Ninasema siku ya leo ya kwamba kuna maneno ambaye ilizungumzwa juu yetu, kuna mambo Jehova amesema kwenye Biblia na anatangaza ya kwamba the time has come kwa kanisa kuchukua nafasi yake in the mighty name of the Lord. Nilisoma maandiko ikaniambia ya kwamba Yesu alisema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitawahi kulishinda, na kutangazia mtu uliyeokoka, mtu unayemjua Mungu, ya kwamba Yesu aliposema hivyo alisema na akamaliza hiyo story. Hatutakubali, hatutaruhusu milango ya kuzimu itushinde. Hatuzungumzi juu ya ngeti ya chuma, hatuzungumzi juu ya ngeti ya ile ya mbao ambayo watu wanadhani ndiyo Yesu alizungumzia. Kwenye malango ndio maamuzi yalikuwa yanafanyiwa. Watu walijua gate as a place where the elders would sit and make decisions. People knew the gate. That is why Mordecai used to sit at the gate. Kuna nguvu katika malango. Ndio maana Ibrahimu, Mungu alimwambia Abraham, your sons will possess the gates of their enemies. Yani kumaanisha ya kwamba when they take position at the gate, their enemies will submit to them. They are the ones calling the shots. They are the ones saying what shall be done. And God told Abraham, your sons, your generation, of which Galatians tells us ya kwamba sisi kanisa la leo tumeunganika katika familia ya Ibrahimu kwa imani ndani ya Kristo. Nasema ya kwamba kile ambacho Mungu aliambia uzao wa Ibrahimu alituambia sisi kupitia kwa damu ya msalaba wa Yesu. Wagalatia ikatuambia we have been connected to the familyhood of Abraham, and I declare today ya kwamba, my listener, you shall possess the gates of your enemies. Na Yesu akasema ya kwamba the gates of hell will not prevail against the church. Maamuzi yafanywayo kuzimu haitashinda kanisa. Maamuzi ya kuzimu ni gani? Kuzimu inafanya maamuzi ya kuyeyusha na kumaliza kanisa nguvu, na wanaleta mambo kanisani ambayo ni ya kumaliza kanisa nguvu, ya kufanya Mungu aondoke ili kanisa libaki likiwa another social gathering. I came to say to people today ya kwamba the church is not a social gathering. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimeketi mahali naandika notes ya kile naenda kuhubiri. Sikatai kuandika notes, hata leo huwa ninaandika kidogo kidogo, lakini hiyo siku nilikuwa nimekaa Nafikiria jinsi nitahubiri, nafikiria ile point nitaangusha pale, nitapea watu pointi 5, 6, 7. There is nothing wrong at all with that. Lakini nataka kusema ya kwamba hiyo siku nikiwa nimekaa, nikiwa najitayarisha ujumbe, Mungu akaniambia sana, this is not a lecture hall, this is a house of power. Nikasimama kwa madhabahu, nikaacha vitabu zangu chini, nikasimama, nikaambia watu, Bwana amesema, this is not a lecture hall, this is a house of power. Na kilichokuwa ndani ya moyo wangu nikaanza kunena. I want to tell you, miujiza ilianza kutendeka, maajabu ikaanza kuonekana, nguvu za Mungu zikashuka. Why? Kwa sababu Mungu akiingia, mapepo yanaondoka. Mungu akiingia, uovu unaondoka. Mimi niko hapa siku ya leo, msikilizaji wangu, unapotafuta urejesho wa maisha yako, niko hapa kama aliyetumwa na Jehova katika mji wa Nanyuki kusema, may the church be restored back to her position in the mighty name of Jesus Christ. The gates of hell will not prevail against us in the mighty name of the Lord. Je, malango ya kuzimu yanafanya nini? Malango ya kuzimu yanatafuta vile ambavyo yatayeyusha nguvu za kanisa. Ndio maana wanatumana kutoka kuzimu, watatuma wasichana wakiwa uchi waje kuketi kanisani ili kwamba watu wachanganyikiwe. Natangaza in the name of the Lord, let the fire of God come back to the church in the mighty name of the Lord. Penda kuambia watu kanisani ya kwamba the church is not a room of show. It is not a fashion show ground in the mighty name of the Lord. Msikilizaji, mahali unanisikia siku ya leo, those who come to Redeemed Gospel Church hear this every day. Na wewe nasema, maana Mungu amenituma kwa ajili yako unisikie leo ya kwamba unapoenda kanisani, my sister, be in a way that you are going to glorify God. Dress in a way that you are going to glorify God. In fact, naposoma maandiko inaniambia ya kwamba we are priests, yani sisi wote tuliokoka, sisi ni makuhani. Na ninaposoma in the Old Testament, ninakuta ya kwamba makuhani hata hawakuwa wanajishonea nguo wao wenyewe. Hawakuwa wanajitengenezea nguo, hawakuwa wanaamua kile watavaa. In fact, the Bible says when God anointed Aaron and his sons to be the priest, ni Musa alipewa maagizo na Jehova, akaambiwa hawa wamekuwa makuhani, wewe Musa, you shall be their fashion designer, wewe ndio utatengeneza mavazi yao. In the Bible there is nothing like my dress, my choice. That is a statement that is not part of the church. People are coming to church today and saying, my dress, my choice. Let me tell you, even the agents of the devil wametumwa kanisani. Juzi nilitoka kwa hii ibada ya kwanza hapa, na ndugu mmoja akaniandikia ujumbe, simjui na sijajua ni wapi, ninazungumza na yeye bado sijamjua ni wapi. Akaniambia, mchungaji, mimi niko na tatizo moja, kwa sababu nikienda kanisani, kanisa letu siwezi kusikiliza chochote, vile wadada wanakuja wamevaa, na sikuja hapa leo kuhubiri mambo ya mavazi, lakini nataka niseme hivi ya kwamba my listener, listen to me, ya kwamba shetani anatumia mbinu za kuondoa nguvu za Mungu kanisani. Shetani katika maamuzi ya kuzimu anatafuta jinsi ambavyo ataondoa nguvu za Mungu kanisani, jinsi ambavyo atafanya kitu na watu wachanganyikiwe, jinsi ambavyo atafanya action moja watu wachanganyikiwe, watu waanze kuuliza, kwani hata hii ni kanisa? Listen to me my listener, huenda usiwe na shinda na wewe vile ulivyo, lakini Biblia hii imeniambia ya kwamba kama kula nyama kwangu kutamkwaza ndugu yangu, heri hilo nyama zikae in the mighty name of the Lord. Kwani nguvu za kanisa zilienda wapi? Maandiko inasema ya kwamba we are given power. Tumeketi pamoja na Kristo, tumekaa pamoja na Kristo mbinguni. That is our place. Our place si ya kung'ang'ana na mashetani. Our place si ya kung'ang'ana na mapepo. Nimeambia watu kanisani, mimi nimekemea mapepo, nimeona ikienda. Nimeombea wagonjwa, nimeona wakipona. But I'm believing God for a new level. Level ambayo Petro alikuwa ndani yake. Yeye hakuhitaji kuwa kwa ibada ndio watu Apone. Yeye hakuhitaji kuwa ati ametoka kesha ndio miujiza ifanyike kanisani. Maandiko inasema Petro akiwa anatembea barabarani, kivuli chake kinaponya wagonjwa. Oh my God, nimeona mapepo yakiondoka, but I want to go to a new level ambayo Philip anaangalia mchawi, anamwambia, "Wewe mganga, leta hizo vitu zote hapa na tuchome." Ah, I pray to the living God, may we be restored. May the power of God be restored in the church where you are going today, my sister. Ati wewe ndanda ni mwimbaji, si basi leo uamini Mungu kwa viwango ambavyo Paul na Silas walikuwa wanaimba, gereza zinafunguka. Si uamini Mungu siku ya leo, my sister, ya kwamba utaongoza praise, watu wakombolewe. Si uamini Mungu siku